Zimeharibu. Malizia kapengele, unakamalizia hapo. Ehe.
Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto.
Bwana Yesu asifiwe. Ni pale anasema nitaharibu. Kazi zingine, uchumi mwingine sio shetani ameharibu, ni Mungu ameharibu. Uchumi mwingine ni Mungu amehusika kabisa. Wewe ni kuangalia, ni kwenda mbele za Mungu na kujitathmini, ni kwenda mbele za Mungu na kujikagua, ni kitu gani nilimwambia Mungu na sijakiondoa, ni jambo gani nilimwahidi Mungu na sijatenda. Hivi ngoja nikwambie, saa nyingine Mungu anatuhurumia, yaani tunamwambia Mungu uongo, ni kama kwamba tunamwambia mtoto. Tunamwambia mtoto, yaani Mungu tumemgeuza kama mtoto. Mungu anayetupa uhai, Mungu anayetupa uzima, lakini tumefika hatua tunamwambia mambo ya uongo, hatuoni hata vibaya. Kwa hiyo Mungu akikasirika anasema huyu mpaka alirudi. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni nini? Ni toba. Ni toba. Biblia inasema mkisema hamna dhambi mnajidanganya. Na nikwambie dhambi nyingi itakayopeleka watu kuzimu ni hii nadhiri. Kuna mtu amenielewa? Kama umenielewa nipungie mkono. Hii dhambi ya nadhiri na ni nadhiri. Nadhiri ni mbaya sana. Namkumbuka Hana alipompa Mungu nadhiri ya kwamba ukinipa mtoto nitamtoa. Asingempa Mungu, yule mtoto angekufa. Angekufa kwa sababu Mungu huwa anafuatilia sana, anafuatilia sana kile ulichokitamka kwenye madhabahu, anafuatilia. Kuna nadhiri za kuwaza, maana yake hapo hujamwambia hata mchungaji wala hujaja hapo, lakini unawaza, umekaa hapo unasema, lakini Mungu akinibariki nitakuja kuleta haya maua, nitanunua maua nilete madhabahu. Umewaza moyoni mwako tayari, hiyo ni nadhiri na Mungu wako. Kuna malaika hapo ulipo, mtu anatembea na malaika wawili, malaika wa giza au malaika wa nuru. Mawazo yako ndio maana anasema unawaza nini juu ya Bwana? Ashukuriwe Mungu, tangu tumeanza hii semina mtu akapata wazo. Lile wazo ni zuri, aliponishirikisha nilimwambia wow, ni wazo zuri sana, hata mimi nitatenda, hata nitashirikisha na washirika hapa, watakuwa wanakuja kwenye biashara yako. Unapiga simu, lete kitu fulani, analeta, lete hiki, analeta. Naogopa kusema ili msije mkadaka maono ya mtu. Unajua kuna mwingine anapandia hapa. Bwana asifiwe. Nikaona ni wazo zuri sana, na hilo wazo nikamwambia nenda uliombee, lakini weka nadhiri kwa Mungu, mwambie Mungu, hili jambo langu likitimia, mimi na wewe tutaingia ubia.
Amen.
Halo, halo, tusimame. Nataka niwe mwaminifu kwenye muda. Wakati tunaombea uchumi, wakati tunafundishana habari za uchumi, tunatakiwa tuwe na ufahamu mkubwa sana. Nimesema
Ufahamu mkubwa sana.
sana. Kitu cha kwanza tumpende Mungu. Amesema ninawapenda wale wanipendao. Tutakapompenda Mungu, tutakapojitoa kwa Mungu, tutakaposema Mungu ukitufanyia 1 2 3 na sisi tutakufanyia 1 2 3, Mungu atakuwa karibu na wewe. Mimi nilimwambia Mungu ukiniponya nitakutumikia. Ndio maana mimi na Mungu huwezi kunitenganisha. Mimi na Mungu huwezi kunitenganisha. Nilimwambia nitakutumikia, haijalishi ni kwenye shida, haijalishi ni kwenye mapito, haijalishi ni kwenye changamoto, mimi nitakutumikia. Sijawahi kubadilika. Ukiona unabadilika badilika kwenye utumishi wako au kula kiapo na Mungu. Nimesema naomba utoe kwa sauti vizuri nikusikie. Nimesema ukiona unabadilika badilika kwenye utumishi wako au ukiona unabadilika badilika kwenye jambo lolote, maana yake haujawa na mahusiano na Mungu. Haujawa na mahusiano. Wewe ukila kiapo, hapa anasema ukiweka nadhiri usikawie. Tunapookoka tunaweka nadhiri, tunamwambia Mungu kuanzia leo tumeweka mahusiano na wewe. Maana yake tumekataa dhambi. Tumekataa nini? Lazima kabisa moyoni mwako uazimie kuasi dhambi. Yaani uiasi ukate rufaa. Kuanzia leo nimekuacha wewe shetani, nimevunja mkataba na wewe, nimefunga mkataba na Mungu. Na ukifunga mkataba na Mungu, hakikisha sauti yako iwe makini sana kumsikia Mungu anachosema. Mungu anachofanya nini? Anachosema. Tunashindwa kupokea kwa sababu gani?
Tunashindwa uchumi wetu kuinuka kwa sababu gani? Tumechezea sana nini? Sema kusikia sauti ya Mungu au kumwekea Mungu nadhiri zisizotimia. Kwa hiyo hapa nasema biashara ni toba. Hapa chochote unachokiwaza kwenye hii semina kwenda kukianzisha, hakikisha ndani yako kama una nadhiri, mwambie Mungu, cha kwanza nipe neema, nipe neema, hata nikianza hiyo kazi nikakuondolee nadhiri, nikakuondolee nadhiri. Usipoondoa nadhiri, hasira ya Mungu inakaa inasimama. Si umeona hasira ya Mungu inafanya nini? Inasimama. Na ikisimama, hasira ya Mungu inakuja kufanya nini? Kuharibu. Kwa hiyo Mungu ili aharibu, kuna mahali pa kwenda sawasawa na yeye. Alo, mmepatana ni wanandoa, kuanzia leo sitakuacha, sitafanya nini? Sitakuacha mpaka kifo kitutenganishe. Alo, hicho ni kiapo. Bora hicho kiapo umekula na mwanadamu, lakini ukila kiapo na Mungu, hakikisha ufahamu wako na akili zako na mawazo yako. Saa nyingine usikimbilie kupiga mapepo, shetani achia uchumi wangu. Nenda ukajikague, ni wapi ambapo umemdanganya Mungu. Je, ulipomdanganya Mungu umekumbuka kuondoa? Kama ni nadhiri umeondoa? Alafu sasa ndio uwe mwenye haki. Ukisoma Methali 23 mstari wa 26 anasema, mwanangu nipe moyo wako na ukachunguze njia zako. Kwa hiyo Mungu anachunguza njia zetu kila kuitwapo leo. Nimesema anachunguza njia. Njia ni matendo. Chochote tunachokifanya Mungu anachunguza. Tusimame. Sasa tutakwenda mbele za Mungu. Hapa sio maombi ya vita. Wangapi tuna nadhiri? Labda nitoe mfano. Labda tuende kwenye uhalisia. Haya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maanake wote tuna nadhiri mbele za. Sasa hii nadhiri, kuna mwingine amemwambia Mungu mara 5, kuna mwingine amemwambia Mungu mara 10, kuna mwingine amemwambia Mungu mara 1, kuna mwingine amemwambia Mungu mara 7 au mara 20. Kwa hiyo hivi vyote tumemwahidi na hatujatimiza. Au umetimiza 1 bado 4 zinakudai, au umetimiza 5 bado 6 zinakudai, au umetimiza 10 bado 10 zinakudai, bado uko kwenye nini? Hasira ya Mungu. Hapa tutakachokwenda kuomba sio kwamba ufanikiwi, sio kwamba upati, umepuuzia. Alafu hakuna kitu kibaya kama hizi nadhiri ndogo ndogo. Nadhiri ndogo ndogo, nadhiri ndogo ndogo zinafunga. Nimekwambia ya kwamba uchumi wako ili uharibike, kuna vitu kama vinne. Kuna vitu kama vinne lazima uvifuatilie. Hapa nilikuwa nasema upako wa kuvuta wateja, au upako wa kufanya jambo, au upako wa ukoo, au upako, kila kitu kinahitaji upako. Inawezekana upako umeondolewa kwa sababu ya nadhiri, inawezekana upako umeondolewa kwa sababu ya uvivu, inawezekana upako umeondolewa kwa sababu ya kujidharau, inawezekana upako umeondolewa kwa sababu ya kujihurumia. Ni vitu vinne. Kuna mwingine anajihurumia tu, akitaka kuwaza kitu anajihurumia, akitaka kuwaza kitu anaingiza hofu. Mwingine ni mvivu, analala mpaka saa 5. Mwingine hazingatii, mwingine yani, kila mmoja kuna jinsi ambavyo uchumi wako unaweza ukainuka au ukaporomoka. Kwa hiyo tutakwenda kwenye toba. Kuna mtu ananielewa? Tunaenda sasa, tunaenda kwenye nini? Kwenye toba. Toba inampa Mungu uhalali wa kukurudia mara ya pili. Tumeona hapa mhubiri anasema nitaharibu kazi. Kama Mungu akiharibu kazi, hata ukija kwa mchungaji akuombee, mchungaji hataweza, kwa sababu mchungaji anafanya kazi na Mungu. Kama Mungu amekasirika, maana yake hata mchungaji hawezi. Umenielewa? Alo? Umenielewa? Nimesema hivi, kama Mungu ndio ameharibu, hata ukienda kwa mchungaji hataweza, kwa sababu mchungaji anafanya kazi na nani? Na Mungu. Kwa hiyo ndio Mungu amekasirika. Kuna wakati siku moja nikawa namuombea mtu, nimemwombea, shindwa shetani, mwachie huyu mtu, mwachie, achie maisha yake, achie uchumi wake. Nikasikia sauti inaniambia hivi, simwachii kwa sababu amenitapeli muda mrefu, huyu ni jambazi. Nikasema kumbe huyu ni muuaji. Sasa mimi nikaenda kimwili, nikasema ni jambazi. Akasema huyu Kwa sababu ni jambazi. Nikaanza kutafakari hiyo sauti ni ya Mungu au ni ya shetani? Kwa jina la Yesu nasikia sauti naambia hivi, usimuombee, ni jambazi.